Kwa wengi, ziara ya naibu wa rais William Ruto katika eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, ilikuwa sawa na kujaribu kumpapasa Simba, haswa ikibainika hiyo ni ngome ya kisiasa ya kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga.
Msichana mwenye kuku karibia.
Lakini Ruto alikwenda na ngoma tofauti katika hafla ya kuchangisha pesa za kufadhili ujenzi wa jengo la kanisa la Kianglikana katika eneo la Bondo. Ngoma yenyewe ikiwa ni ya kuweka siasa kando na kuchapa kazi kwa minajili ya manufaa na maendeleo ya wananchi.
Hata sisi rais na mimi tutawatumikia Wakenya wote, wale waliotupigia kura na wale ambao hawakutupigia kura.
Lakini licha ya mwaliko wa leo, ni bayana Odinga ndiye jogoo katika eneo hilo na hata Ruto anatambua hilo.
Hii ya 2013 Agwambo akashindana na Uhuru. Ama namna gani? Kwani mnafikiri Agwambo alishindana na mimi? Mimi nilishindana na Kalonzo. Kalonzo nikamshinda. Naye Agwambo akashinda na Uhuru. Sasa kisirani ni ya nini? Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa sababu unajua saa zingine baba anakasirika na mimi. Anajaribu kunilaumu, lakini mimi sikushindana na yeye. Alishindana na Uhuru. Ama namna gani? Tuko pamoja?
Na huku macho yote yakielekezwa kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka 2017, wana CORD na wenzao wa Jubilee wanazidi kupasha misuli moto.
Na mimi naamini ya kwamba hakuna uadui kwa siasa. Si namna hiyo? Na unajua Uhuru na Agwambo tunawamalizia 2017. Ama namna gani? Ndio watashindana 2017. Alafu mimi nitarudi 2022 sasa kuomba ile deni yangu ile mliyopatia. Ama namna gani? Si mtu anarudisha mkono jameni.
Odinga mara kwa mara ametilia shaka uwezo wa serikali ya Jubilee kukabiliana na kero la ufisadi na hata kumpa Rais Uhuru Kenyatta changamoto amsimamishe kazi Ruto kwa kudaiwa kuhusika na kashfa za ufisadi. Na huku tuhuma za ufisadi zikizidi kumzonga waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, wabunge wa Jubilee wanamtetea.
Sasa umeona mama ameweka gumboot, amefanya kazi, unasema ni lazima awe ni mmoja a step aside. Sisi tunakwambia tunakujua sana. Kwa ufisadi wewe ndio namba moja.
Wabunge hao wakiambatanisha shinikizo za Odinga na CORD kuhusiana na masuala ya ufisadi na ziara ya rais wa Marekani Barack Obama humu nchini mwezi ujao.
The president has no role in the war against corruption. Corruption will be fought by independent institutions created by parliament, oversighted by parliament.
Hata apige siasa gani ama gani, 2017 pia Wakenya wameamua hakuna kitu ingine, bado ni Uhuru Kenyatta.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe Wikendi.